Service this morning, we basically learned, and we are learning the wisdom of God from the Bible. Last Sunday we were looking at the wisdoms of life, and this morning I want us to look at teaching kingdom principles, teaching the principles of the kingdom on the matters of wealth, teaching the kingdom principles, the principles of God, teaching the kingdom principles. Hallelujah. And of course, when we are talking about the matters of wealth, our leading scripture is in Deuteronomy chapter 8, verse 18. I don't know if Warren were able to project that. Deuteronomy chapter 8, verse number 18. The Bible says, "But remember," and we have to remember every Sunday, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Remember, you have to remember. It is the Lord your God. It is the Lord your God. And so all of us, the Bible is charging us that we remember that it is not how much smart you are, it is not how educated or learned you are, it is not that how the economy of the country is. It is God that gives us the grace. It's God that gives us the power. It's God that gives us the ability. It's a God that gives us strength to produce wealth. Praise the Lord. And so when we are talking about kingdom wealth, kingdom wealth, tunapoongea kuhusu mali ya ufalme, sijui kwa Kiswahili if I'm saying the right, the kingdom wealth, that it is different from worldly wealth. Praise the Lord. Kingdom wealth is very different from worldly wealth. And in the kingdom of God, wealth is not just money. In the kingdom of God, wealth, it is not just money, but the ability, the wisdom, the favor. So in the kingdom of God, when we're talking about wealth, we're talking about ability, uwezo. We're talking about favor. We are talking about wisdom. So unapoongea katika mambo ya ufalme wa Mungu, it's not about just money. When people say that this man is wealthy in the kingdom of God, we are talking about that person has ability. That person has favor. Maybe other time we'll look at what is really favor. That person, we are talking about that individual has a wisdom of God and resources. And so katika ufalme wa Mungu tunaposema Sister Alice here is wealthy, we look at her, she has wisdom of God. She has favor of God. She has resources. And hizi vitu zote Mungu anakupatia katika ufalme wa Mungu, that Mungu anakuentrust, Mungu anakuentrust, yani anakuwekea ukakue nazo. Why is he doing that? Ili ya kwamba you may fulfill the purpose of God on earth. Praise the Lord. You may fulfill the purpose of God on what? On earth. So when God entrusts somebody with wisdom, when God entrusts somebody with favor, when God entrusts somebody with the resources, He wants you to fulfill, He entrusts you those things so that you may fulfill His purpose here on earth. Praise the Lord. Na kwa hivyo Mungu anatamani, God desire that his children to prosper. But you see, prosperity in the kingdom inafata kanuni. Prosperity, you have to follow divine principles. And that's why this morning we are looking at divine principles for Kingdom Principles for Wealth. Jinsi watu wa Mungu wanavyopokea pesa za katika ufalme wa Mungu, mali, it is not how the world gets it. Praise the living God. Number one, you have to remember that God is our source. Hallelujah. God is a source of what? Wealth. Utajiri wetu unatokana kwake Mwenyezi Mungu. And I'm praying that this year may God release resources into your life. Bwana Yesu asifiwe sana. And you see our key scripture, it says that remember that the Lord your God is he that one who gives you what? Power to be what? Successful. So God is our source. So number one, we remember that God is what? Our source. So as you are sitting in this service, that you have to remember that it is God that gives us the power. It is God. And that's why it's so unfortunate for some believers. They think that if so and so president comes to power, atawafanya wakuwe na mali, wataomoka. It is God who gives us the power because He is the one that has the source. Bwana Yesu asifiwe sana. And so what do we need to do? We have to acknowledge God in all that we do. We have to acknowledge God. And this is what makes us sometimes to miss the point, especially as believers. If you go to people like Hindus, the Muslim, they acknowledge God as the source. They close their business to go for the time of prayer. They close their business just to have a moment before they open their business. There are time you can go in their business asubuhi hata ukuwe na milioni moja. Before they pray to their God, they will not sell to you. And so what happens? Hapa tunaweza funga biashara yetu tuende kwa matanga wiki moja, but we cannot close our business to go for a revival meeting for 2 hours. It's because we don't acknowledge God as our source. We can ask for permission at the place of job to go and do affairs za boma and so on. Tuende kushughulikia mashughuli za, but we cannot ask the same permission at the place of job to have a time to go for prayer. Because in one point we are not acknowledging as God as our source. Praise the living God. We have to pray for our work and our business. This is what we need to do. We have to seek God's direction concerning our finances. Especially when it comes to decisions making in our finances, we seek. It is not that job that keeps you going. It is not that jobs that make you to develop in life, kuendelea kwa maisha. It is God that has entrusted you with wealth. Some of us, we think niyo kazi umeandikwa ndio imekuwa ikikulinda all through. God is our source. And so we have to honor God as the owner of all resources in life. Church, this morning I want you to understand that God is the source of our wealth. God is the source of our wealth. So unasikia mtu anasema hii kazi ndio imenilinda kama jamii, hii kazi imenitoa mbali, hii kazi ndio imenifanya nikae, imenifanya hivi. You are just blaspheming. You are trying to tell God he has nothing, hana sehemu katika maisha yako. And this morning I'm here to remind you that the wisdom of life is that remember the Lord your God is the one who gives you power. One who gives you power. If you can ask permission kwa kazi, uende kutembelea mtu hospitali, and you are sure they will give you. But when it comes like you have a A special meeting, just ask, sema, sioni kama nitapewa. We always think that sioni kama nita. The Bible says in Proverbs number 10 verse number 22 that the blessings of God, the blessings of God. Proverbs number 10 verse 22. The blessings of the Lord, they makes one rich. Hallelujah. And they do not add sorrows on it. The blessings of God. What makes somebody rich? The what? The blessings of God. Nini inafanya mtu anakuwa tajiri? The blessing of the Lord makes one rich. The blessing of God. Hallelujah. That's why it's important for you to be blessed by the Lord. Ushaisikia mtu anasema mtu yule amebarikiwa. The blessing of the Lord makes one rich and he has no sorrow with it. Praise the Lord. So, number one, we have to understand. This is one thing you need to understand about the principles of wealth in the kingdom of God. God is the source of our wealth. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. And so we are saying that the application in life you need to do, it is you pray over your work and business. You pray over your work and business. You seek God direction in financial decision. Hallelujah. You see, people have made very silly decisions, mistakes ambazo it is difficult to recover from them. Eh? Lazima ukaweze kujua. Eh? Hii mambo watu wanasemanga, oh, ni mahesabu zao. It is not that. It is God that gives us the privilege to do that. Hallelujah. Number two, you need to understand about, number two thing that you need to understand about the kingdom principles of wealth is that the principle of giving. The principle of what? Giving. Somebody say the principle of giving. No, I'm not getting you. Say the principle of giving.
The principle of giving.
Luke chapter number 6, verse 38. The Bible is very clear. It says that give. Hallelujah. Give me Luke chapter 6, verse 38. 6:38, 6:38. Let's read together. What does the Bible say? The Bible says what?
Give and it is given back to you.
Yes.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For with the same measure you use, it will be measured back to you.
You measured back what? To you. Other translation, you may be able to get the message. Give and it shall be given back to you. Give. You see, in life kuna watu ambao wanaonanga tu kama kuna watu wanawachukia. In same life you find hatred comes along. Unapata now everybody is just against you. If you give love, you'll receive back love into life. Praise the Lord. Eh? So many others have tried their hand. Eh? It's Luke chapter number 6 verse 38. Uniongoze kwa huruma zako, na siwezi kwenda, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Oh. Give and gifts will be given to you. Good measures pressed down, shaken together, and running over will they pour into the pouch formed by the bosom of your drawer as users above. For the measure you deal out with the measure you use when you confer benefits on others, it will be measured back to you. Praise the Lord. You see, giving is one of the strongest Kingdom laws of wealth is one of the strongest. Hiyo ndio ina uzito ya sheria katika mambo ya wealth katika maisha. So when you give your tithe, when you give your offering, when you help to the needy, you open, unafungua, you open the door for God release blessings. Unapopatia watu wajiwezi. That's why the other Sunday nilikuwa nawaambia, I felt in my spirit like I can do something to bless our sister. But then that I had a conviction that let the church participate in this. Praise the living God. Let the church do what? It's because personally I have seen blessings of God in my life through giving to people. I have seen blessings of God in my life. And so ni vyema kwamba pia ujue kwamba when you give, either you are giving tithe, either you are giving offering, either you are giving help to the needy, you open the door for God blessings. You open the door ambao Mungu anaachilia baraka katika maisha yako. Unafungua mlango. The Bible says in book of 2 Corinthians ya kwamba chapter number 6, when you read chapter number 9 verse number 6, nasema he who sows sparingly, whoever that sows sparingly will also reap what?
Sparing.
Sparingly. Yani sparing, I don't know the exact, give me some more translation. Yani apandaye kwa
Haba.
nini?
Haba.
Swahili nasemaje kwa Swahili?
Apandaye kwa haba.
He who sows sparingly. Give me other translation. And he who sows sparingly. Now, remember, this is he who sows sparingly will also reap sparingly. This is which translation. Now, give me Living Translation or Good News, such kind of translation. Give me those. Remember this, a farmer who plants only a few seeds will get what? Small crops. Are you now able to get that? You know the term sparingly to some of us to part, yeah? If you plant few seeds, but the one who plants generously will get a what? A generous crop. Is there other deeper, lighter translation? So the Bible clearly, Bwana asifiwe sana. Unapanda. Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap what? Generously. And you see, katika giving, of course, it includes tithing, giving, it include offering, supporting God's work, helping the poor. That is doing what? Giving. Unajua watu siku hizi wanatoka na mahesabu, wanatoa mali, wanataka kujua watapata nini? Na ndio maana katika kanisa mafundisho yaliingia mafundisho potofu ya kwamba watu wanatoa na ile uoga ya kwamba inafaa nipatikane kwa vitabu za kanisa ndio nikipatwa na maneno. So people don't do it out of heart. They do it out of ile hali ya kukuwa na wrong na mtazamo mbaya, mtazamo potofu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So katika ufalme wa Mungu kuna hiyo the principle of what? Giving. Hallelujah. The principle of what? Number 3, there is the principle of diligence. Diligence ni bidii. Mungu anabariki watu wa bidii. When it comes to wealth, the principles za mali inahitaji watu ambao wako na bidii. Proverbs anasema vizuri sana. Proverbs number 10 verse number 4. Proverbs number 10 verse number 4. Mungu anabariki, God blesses hard work and diligence. Mtu mwenye ako na bidii, Mungu anabariki mtu huyo. Bwana asifiwe sana. Poor is he works with a negligent and idle hand. Yaani mtu maskini ni mtu ambaye anafanya na Na mikono milegevu. But the hand of the diligent makes him what? Rich. Mikono za mtu wa bidii. Give me more, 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 more translations. Sloth makes you poor. Diligence brings what? Wealth. So there is the principle of diligence, church. Wanasema kwamba Wakristo wanapenda kuomba maombi marefu lakini hawapendi kazi. That narrative has to change. So lazima tukue watu ambao tuna bidii, tuna watu ambao wanajituma. So there is the principle of what? Diligence. Lazy hands makes for poverty, but diligent hands brings what? Wealth. So there is how somebody can just be diligent and becomes what? Wealth. And that's why unasikianga watu wanatumianga msemo wengine wanasema kwamba ati kwa nini intercessors wengi ni hawana kakitu. Eh? Is it true? Sijui. Uliza mwenye amekaa karibu na wewe kama ma intercessors wengi wanakuanga wamesota. Kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kuomba sana na hawataki kufanya kazi. So after praying today on Sunday, on Monday, ingia chapa kazi. Eh? Ama ni aje Sister Jackie? Si kazi lazima ichape. Eh? Bwana asifiwe sana. Eh? He who has a slack hand becomes what? Poor. He becomes what? Wapendwa, kama wewe uko mvivu, hata upande mbegu, hata upige prayer and fasting ya 40 days, if you are just lazy, you'll become poor. And so prayer should not substitute our diligence. We have, hata maombi ni kazi. Hallelujah. But the hand of the diligent makes what? Rich. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbs anasema tena in Proverbs 22 verse 29. Niwaambia napenda Proverbs siku hizi kwa sababu inatufundisha wisdoms of life. 22 verse 29 inasema, do you see any truly competent workers? They will serve kings rather than working for ordinary what? People. Other translations, do you see a diligent? Give me, do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. He will not stand before unknown men. So watu ambao hawako diligent, give me that one. Nasemanga, do you see a diligent? New King James. Observe people who are good at their work, skilled workers, are always in demand and admired. They don't take a back seat to anyone. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you see a man diligent and skillful in his business? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. He will not stand before. So, ikiwa unafanya kitu na diligence, Sister Jacqueline, ile kazi yako unafanya na bidii na juhudi, utarealize ya kwamba unakuwa na brand. Praise the living God. You have a brand. Hautengenezei watu local local. Unapata sasa vitu unafanya ni za international. Umepata tenda ya kushonea first lady wa Vihiga County Maming'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you are diligent in what you are doing. And I've come to realize in life that money is not a problem. The problem is that are you diligent in what you are doing? People are not scared of spending money. People can spend money. You know, let me say this. Acha nitumie Jackie leo, neema iko kwako Sister Jacqueline. Sister Jacqueline, do you know kuna watu wanatengeneza nywele na hata 30,000? Na watu wana shida kulipa hapa hivi kwa kibanda hata shilingi 200. Wana bargain mpaka wanataka walipe 120. And there are some people are comfortably going to pay making a hair even 20,000. Why? Ule mtu pale kile kazi anafanya is very diligent in what they are doing. Na Mungu anafaa tusaidie sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. I get what I'm saying. Me, I've known.
Watu hawana shida in spending money. Ukifikiria na wadanganya, uliza Randa. Siku moja nilimwambia aende achukue mgeni Majengo. So nikampigia nikamwambia Randa, huyo mgeni kama utamtafutia akule kitu maje. Randa akasema, Reverend, ndio usijali, I'll take care, don't worry. I will. Mi pana akaniambia pana kuwa na wasiwasi. Sasa Randa na yeye akachukua mgeni akapeleka kazi. Akapeleka wapi? Kazi, akasema just give him tea. Mgeni hakuwa mtu akasema mpatie cha. Nikamuuliza Randa, uko sawa? Akasema I will pay Reverend. Doa. Wacha bili kuje. Randa alikuwa anafikiria chai na chapati ni 50 bob, eh? Akanipigia akaniambia, hey Reverend, bwana, me problem, me problem. Maana hiyo chai ilikuja kama 400. It was almost 400. Turanda ali expect to chai na chapati, it is what? So people pay. Unajua nilienda juzi Soi. So nilienda Soi, so I went in the morning, very early in the morning. Nilitoka hapa kitu saa 10 asubuhi. So I went nikapata mahali wanapika chai na chapati and some beans. I love chai and chapati, yeah? And beans, eh? So nika order, nikaambiwa nipe chai na beans. So nikakula and I felt so nini. So kuitisha bill, nauliza lady pesa ngapi? Ananiambia 50 bob. I was like, nakuibia ama nini? I'm more than full. And it was because to me it was more than hiyo kitu nimekunywa, it is more than even enough. Because the same thing I pay somewhere almost 400 and something hundred. Bwana Yesu asifiwe sana. So the problem with us is not money. It is, are we diligent in what we are doing? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Are we what? Diligent. And so if anybody that is diligent in what he's doing, maandiko inasema, bring me that version ambayo inasema not with low men, not with the low what? Low men. There's that version that inasema that someone that is diligent hawezi akasimama chini ya watu low, simama chini ya watu ambao ni watu ambao ni watu wazuri. Bwana asifiwe sana. And I have seen that working in my life. And so kingdom wealth does not come through laziness, but through faithful work and discipline. Kingdom wealth does not come through what? Laziness. Haikuji through laziness. And so these are the keys. You need to be very faithful in your job. You need to be very faithful in your job. You need to develop skills. You need to develop skills. And I've always said that don't begin to be just a teacher and you die like a common what? Teacher. Panda ranks kwa hiyo teaching. And you ombe Mungu akusaidie, you reach the highest level. So ask yourself, what are other people doing in this teaching career that ranks zao zinafanya nini? Zinapanda. Acha kaa hapo tu na kusema Bwana amenisaidia, amenipatia kazi. Kama wewe ni fundi, kama mimi mfanyabiashara wa kunini, what is it that people are doing that they are able to do? Unapata kwamba wanafanya biashara mpaka mtu anaangalia anasema these people are doing better business. Praise the living God. I went to see one of mtu ako na biashara hapo, so nilienda nikaona ameongeza kompyuta hapo, ameongeza nini. Akasema unajua nilienda kwa Woria huko nikaongeza, wanauza vitu kama sisi hivi, lakini wako pale kila kitu kwa system. So ameweza kufanya biashara yake diligent way. Diligent way. Kuna watu hapa wamefanya biashara miaka mingi, lakini hatuna record za biashara. Tunafanya tu biashara tu hivyo fogodhe. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? We are not diligent what we are doing. We don't know even what. Tunaenda wapi, tunatoka wa? I'm charging us because this is our year of increase. Hallelujah.
This is our year of what? Ndio unaonanga watu wakiwa serious, watu wa serious kama wa bank wakitaka kuja kukupatia loan. Sister Jacqueline. So nakuuliza tuoneshe kitabu yako. Tuoneshe una make profit aje. If you don't have those things, wanakuambia panga biashara yako, tutakuja ukiwa wanapewe sifa. Them that have ever asked for loans in business. Are we together, children of God? Be committed to excellence. Hata kwa church hapa. That's why I've always said, na nimewambianga wakina Rana na narudianga, watu wakiingia kwa ibada wapangwe vizuri, waimbaji wajipange vizuri, because kuna venye tu diligence ina attract a certain group of people, watu ambao wanaelewa kitu wanachofanya. Na hivyo Mungu atusaidie sana ya kwamba as a church we be diligent in what we are doing. Praise the living God. Are we together? So principle, I've said number one, we have to understand God is the source. We are learning about the principle of wealth in the kingdom of God. And we are saying principle number one, God is the source. Number two, we have said the principle of giving. Number three, the principle of diligence. Number four, the principle of wisdom. The principle of wisdom. Somebody say the principle of wisdom. Last Sunday niliongea kuhusu hekima, the principles of life, the wisdom of life. Now, the principle of wisdom. The principle of what? Wisdom. Proverbs chapter 3 verse 13. We'll read all the way to verse number 16. Proverbs number 3 verse number 13. We'll read all the way to verse number 16. Wisdom is the major channel of wealth in the kingdom of God. You see, Solomon becomes wealth because he asked for wisdom. Hallelujah. Now, blessed are those who find what? Wisdom. Those who gain what? Understanding. To be a blessed man is when you find wisdom. Number 14. For she is more profitable than silver and yields better returns than what? Than gold. This person she's more profitable than silver. Yani una faida kuliko hata silver and gold. She is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Yani mtu ambaye ako na hekima anashinda kila kitu chenye unaweza tamani kwa hii dunia. That means that wale ambao wanatamani gold, mtu mwenye ako na hekima, because if you have wisdom, you know how to manage the resources that you have. And then verse number 16, long life is in the right hand, and in the left hand are what? Riches and what? And honor. So mtu mwenye ako na hekima unapata kwamba kwa mkono wake ako na maisha marefu, na hii mkono mwingine ako na nini? Ako na utajiri. Hekima. Bwana apewe sifa. Ndio unaona Suleimani anasema kwamba Mungu anamuuliza unataka nikupe nini? Anasema nipe moyo wa kuelewa jinsi ya kuongoza watu wako. And then God tells, because you did not ask for long life, you did not ask for your enemies to die. Praise the living God. Na unajua ndio maombi tunaombanga, Bwana tupatie maisha marefu, wanaonitakia nife wafe. We always pray those prayers. Si ndio? Si ni ukweli watu wa Mungu? He asked for that. And then the Bible says that Mungu akasema akampatia vitu hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Ecclesiastes chapter number 10 verse number 10, the Bible says that wisdom brings success. And so wisdom inakusaidia sana. Proverbs chapter 10, if the axe is dull and its edges are sharpened, more strength is needed, but skill will bring what? Success. Kama mtu ako na hekima ya kufanya kitu anakuwa na success. So hekima inakusaidia, wisdom helps you to manage money well. Wisdom help you to make right investment, and inakusaidia to avoid Financial destruction. Bwana apewe sifa. Somebody say wisdom. Last Sunday I talked so much about wisdom. Kasema kwamba tunahitaji hekima katika maisha. Unajua kuna jamaa aliniambia siku moja ati kuna mtu mmoja ambaye anamfanyia kazi, hana hekima. Anaenda anamwambia fulani umwangalie anakuibianga. So amemwambia tu yani kwa njia ya kumwambia akuwe careful because he trusts so and so. So jamaa anasema wananiambia unaniibianga. Nani ameniambia unafanya nini? So that's sometimes lack of wisdom. So jamaa alisema huu mtu hata nimwambie ukweli. Anapatanga badala ajue kwa nini nimemwambia, yeye aina anaropo. Sometimes lack of wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. So ukitaka kukuwa na mali katika ufalme wa Mungu, lazima ukaweze kutamani kuwa na hekima. Another principle ni principle of faithfulness, uaminifu. Luke 16 verse 10, the Bible says, he that is faithful in small. Bwana asifiwe sana. The principle of what? Faithfulness. Kanuni ya uaminifu. Faithfulness. Whoever that can be trusted with very little can also be trusted with what? With much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with what? With much. God entrusts wealth to those who are faithful in little. Kuna watu hapa mnasemanga, pastor, wacha ile siku Mungu ananibariki vizuri. Utaona matoleo vile nitakuwa hakuna venye utabarikiwa vizuri kwa sababu hata ile kidogo bado uko na shida nayo. Ikiwa uko na wasiwasi kupatia Mungu 1,000, utakuwa faithful kutolea Mungu 1,000,000. Utatoa? Ikiwa 1,000 inakuuma sana kupea Mungu. Na unasikia wanasema kuna watu Mungu hawezi kuwapatia pesa mingi kwa sababu Mungu anajua hawa ni kuwapatia mingi. Wataoa bibi ya pili, wengine wataacha ndoa zao. Because they are not faithful until you, and Mungu anakuanzaga kukujaribu na vitu vidogo vidogo as he entrusts you with the bigger things. Before God gives you abundance, church, he tests your faithfulness in small things. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ndio areas ambazo Mungu anakuentrust in faithfulness. Mungu ana area number one, Mungu anakuentrust katika faithfulness is your tithe. Are you faithful in your tithe? Mungu anakuentrust katika area kama your areas of income, the small income ambazo uko nazo. Na one of our desire this year is that Mungu ametuampea assignment ya kwamba as church believers that we tithe all, everything katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu faithful in responsibility. Umepewa responsibility kidogo pale kwa shule ya kufanya. Pengine ni responsibility ambayo inakaa haina uzito, but you are not faithful in that. In church you have been given a responsibility ya kufanya 1, 2, 3. Are you faithful in that small? But ukipewa responsibility kidogo, you are puffed up. When I joined Sigalagala to go and study there, tuliingia hivi, tunaingianga kuna kwanga na May intake, January intake, May intake na September. So mi niliingia, it was May intake. So another man alikuwa anaitwa Jesse Madana, aliingia kitu kama November intake. It was May, September, yes, September, November intake. So wakati aliingia sisi tulikuwa tuko hapo hivyo. So alipoingia mimi ndo nilianza kumlea kwa mambo ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Nilianza kumlea kwa mambo ya hata nikaanza kumfundisha 1 2 3. So hiyo mwaka ilipoingia walikuwa wanachagua uongozi. So one ambaye alikuwa kiongozi, he was a very close friend of mine. Alikuwa anaitwa Steve Gitonga. So hakunichagua mimi kuwa kiongozi wa CU. Akachagua Jesse. Jesse mwenye mimi nimekuwa nikifundisha ndiye akuwe kiongozi wao. Hiyo kitu ilinisumbua. Na mimi nikawekwa kuwa in charge wa praise and worship. Bwana asifiwe sana. Nikawekwa kuwa in charge wa praise and worship. Sasa ndani mwangu hiyo kitu, huyu amekuja kwanza alinipata hii shule, how comes akuja niongoze? Karoho kananizungumzia na kingine kananizungumzia, kananiambia, "You don't know why God amekupatia hiyo." So yeye kumbe alikuwa anafanya hizi short courses zile unafanya for some few months unaenda, na alifanya na akaenda. So ilibidi sasa watafute tena another pa. Eventually I was given that position again. But I learned for those few times ambazo yeye alikuwa, the challenges alikuwa anapitia, how to manage. And sometimes hauwezi jua kwa nini Mungu amekupatia kile kitu kichache, hajakupatia ile kubwa ambayo unafikiria. Mungu ana kisababu ya kila mmoja wetu. Na usifikirie chochote ambacho uko nacho kwa maisha, it is by mistake. God does not make mistakes. Mungu hafanyangi mistakes. And some of us now, because we have given some things in life, we are not faithful in those things. And we get frustrated, we get frustrated, we don't make progress in life. So unafikiria kwamba una frustrate maybe mtu mahali, or you're frustrating God, but you are frustrating your life. I told Pastor Howard sometimes, we came here, nikaambia sometimes unajua unaweza fikiria kwa maisha una frustrate kazi ya Mungu, kumbe una frustrate maisha yako. Anytime that you think you are frustrating the work of God, you are frustrating your life. You're supposed to sweep the church, you have not done it. You're frustrating your life. You're supposed to lead the worship team, you're not leading the worship team. Watu wanakuja wanaanza kusema, "Mbona leo watu wa worship team wamekuwa hivi?" You're supposed to lead the prayers. You're supposed to do this. Unapata kwamba you are not faithful in that small thing. Watu wanabaki wanaungunuika, wanaungunuika, and that is how you frustrate your life. I have learned that by experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Be faithful in areas of responsibility, in your stewardship. Kuna huduma kama ya Sunday school ambao watu wanaweza fikiria ni huduma tu ya hivi hivi. But huduma ya Sunday school ni huduma ingine kubwa. Huduma kama ya kufanya ushering. I think I was talking to Pastor Arnold. Nilimwambia kuna time nimetoka hapa. We had gone where? I think I was not around here. I just went somewhere. And I didn't want anybody to know I am a reverend. I didn't want to know someone to know I'm a pastor. I just wanted to go and do ushering very well. Yaani mpaka mtu akiingia aulize, "Who is the usher in that church?" Yaani just doing something very well. When I was in charge of praise and worship team, it was one of the challenge nilipitia katika college. Na Mungu akanipatia neema ya kuraise watu. Raise watu kama wakina Rael bibi ya Manase akakuwa anaimba. Mhubiri mwenye anaongoza hata kuhubiri hajui vile kuhubiri, mwenye anaongoza hajui hata kuhubiri vile vizuri. Hata unaona hata akianza kuhubiri unajua tu hii hajachapa. But I'm serving that person like I will die tomorrow. So while just still serving, one of the leaders akaanza kusema, "Oh, huyu pastor siku hizi, huyu kiongozi wa praise and worship anachukuanga wasichana anapeleka Kakamega." Nikakasirika hiyo siku, nikasikia sitaki kwenda kuimba. Another lady ako hapa Mbale, I really respect her so much, anaitwa Mercy Kuya. Mercy Kuya akaniita, akaniuliza, "Duke, unakuanga na ujinga gani wewe?" Alinisomea tu line, "Unakuanga na ujinga, wewe nani alikuita? Wewe fanya kazi uliitiwa." Hiyo siku nilikuwa nimetoroka college nimekuja huku. You know, there are how people will, unajua watu ambao wako offended, they try to do other things in the name of their serving God.
So nikatoroka college, nikakuja nikatumiwa fare na pastor, nikakuja hapa nikaimba, na tena watu wakasema, "Hey, uko unakuja baba tubarikingi saa." But I'm in a wrong place of assignment. I'm supposed to be in college serving there. But I've run to here to serve. When I went back in college, nilikuwa attacked na one of the young girl, anaitwa Mercy Kuya, akaniambia, "Ndugu, unakuanga na ujinga." And I went and we continue now. Na nikasikia Mungu amenihurumia. Na nikiwa tuko wakati tukachanga vyombo, tukanunua, tumenunua vyombo hivi. Watu wameanza kusema, na that day nikakuwa nimenunua kiatu mpya, wakaanza kusema ile pesa walichanga ya vyombo ndio kiatu wamenunua mpya. Yaani nikashangaa hawa watu wana shida gani na mimi? And God told me it is not about them. It is about your heart. And that's why some of us like me, if nisikia hata watu hapo kwa barabara wanasema, "Oh, sijui amekula pesa ya wapi, amefanya nini," hiyo mtihani ilipita some, it's 10 years ago. Praise the living God. Because God wanted me to be somebody. I never knew I would be a pastor. And that's why sometimes mi huangalianga mtu hucheka. Sometimes I look like something has not happened because God was preparing me. Working under someone that he looked like he does not qualify, but God taught me to work under him. Being faithful. I'm saying being faithful in the little. So while serving there, Prophet Olo akakuja kwa church siku moja. Kwanza wakati naimba hivyo, naimba, nafanya kwa presentation, I don't meet even Madam Olo, my wife, you know her. I don't meet her. And Mungu anasikia vitina, oh, sijui kuna mtu huko kwa praise and worship, sasa anafanya nini? Akasema, "I will come on Sunday service to see that person." So akikuja hiyo siku mimi ndio naimba. So when I sing, hajaambiwa hata hajaambiwa ni mimi. Anauliza kiongozi, "Who was that black man that was singing? He has a sweet spirit of God in him." Are you getting what I'm saying? He has a sweet spirit. Unajua ameambiwa kuja aone mtu mwenye anavuruga kanisa. And that day akasema, "I think that should be the next pastor of the church." Being little in small things can really elevate you. I may be speaking to you asubuhi ya leo. You think maybe this is too little. God wants to see you are faithful in little. And she said that the husband is very sharp in prophetic. And the husband hata an interpreter akamwambia, "I've seen a young man, that man has a very big calling in his life." Sometimes you get out of your place of assignment and you miss on your divine visitation. Be faithful in little. Be faithful in your marriage. Be faithful at that place of job. Mzee Kibiso aliniambia siku moja amekuja sikufanya kazi, sio ilikuwa wapi? Ule mwanafunzi alifundisha ndiye amekuja amekuwa head juu yake. Sometimes you see life can be very unfair. But if you are faithful in little, God can lift you up. Bwana apewe sifa. I worked with a fundi and I didn't know why he was very bitter, very annoyed. So nikampeleka kwa kazi aende kufanya kazi. Akafika huko, so of course they give me money, I pay for. Akasema msipatie huyo pesa. Nikashangaa, why is this money so? Huyu mtoto mdogo sana, huyu mtoto mdogo. So you see, he is calling me as very small, but I'm the one that have employed him. There are people that are bitter in life with the small things. So akasema, akaapa, akasema sitafanyia yeye kazi, akaambia watu, me I don't know. But eventually I call him and he came. So mtu akasema bana, pana dharau watu katika maisha. And as a child of God, let's learn to be faithful in little. You never know. Breakthroughs. I saw the other day the President of Republic of Kenya, His Honorable Dr. Samoei Ruto, akiintroduce mwalimu mwenye alimfundisha, alimkaribisha Kapsabet. Nakumbuka? You never know. Sister Maureen, you never know the young people you are teaching right now, where they will be tomorrow. Be faithful in the little. Life is full of surprise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lastly, somebody say lastly. Are we together? The principle of stewardship. I've said the principle of faithfulness, not the principle of stewardship. Everything we have belongs to God, and we are stewards. Everything we have, everything we have belongs to God. In the book of 1 Peter chapter number 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse number 10. Everything we have belongs to God. Everything we have. Everything you have belongs to God. 1 Peter chapter number 4 verse number 10. 1 Peter chapter 4. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. You see, all of us, kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu. And so, good stewards inamaanisha managing money well, avoiding waste. Amen. Planning and budgeting. We have repeated this statement. That's why I say you plan and do what? And budget. Unajua kuna watu ambao wanajifanya wameplan na kubudget lakini they are very stingy. Kuna watu ambao ni stingy in the name of budgeting. Unanipata? Kuna watu, oh, na unaone budget ba? You budget. But they are very what? Stingy. Kuna watu they are very stingy. Kuna watu wanaweka chakula mpaka hata iozee kwa nyumba na watu wamelala. Bwana Yesu apewe sifa. Using resources of God's for what? For God's glory. Because the Bible says in Matthew chapter 25 verse 21, ya kwamba utaitwa well good servant. Well and good servant. Mungu anataka watu wakuwe watu ambao they are good in their stewardship. Praise the living God. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu in Genesis chapter 12 verse 2, I will bless you and you will be a blessing. When somebody ako na utajiri wa ufalme, kingdom prosperity inakupatia amani. You have peace of God. You have wisdom of life. You have good health. Kuna watu ambao wako na utajiri mingi lakini hawana afya nzuri. Kingdom wealth na kusaidia unakuwa na good health. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. You see, unakuwa na kibali. This is a sign that somebody has a prosperity katika ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. They have impact in God's work. Kuna watu wako na pesa lakini hiyo pesa yao haiwezi fanya kitu kwa nyumba ya Mungu. Can't do anything in God's work. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hawana kibali na machoni ya watu. If you have just, ukitaka kuona mtu ambaye ameprosper katika ufalme wa Mungu, ni mtu ako na amani. You have peace. Walisema kuna watu wako na mali lakini hawalali kwa hizo. Watu wako na kitanda ya ni 6 by 6, eh? Alafu na ile mattress mnaitanga mattress gani ile? Eh? Orthopedic, eh? Kuna mattress inaitwa sijui sijai, I don't know, but ina massage tu mtu akilala. I don't know, but it's eh? Lakini bado hata kwa hiyo kitanda hapati usingizi. Lakini amelala na Onyango kwa marara tu. Analala mpaka anaota. Anaota vile ako kwa kiti cha enzi. But kuna watu wako na orthopedic mattress. Unajua hiyo mattress ya orthopedic? Wako, yani kuna watu wako na chakula zote kwa fridge lakini hapana iko appetite. Praise the living God. There is no what? Appetite. God help us. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody say amen. I pray that God may give each one of us wealth. Hallelujah. I say that each one of us, may God bless us with wealth. Nasema Mungu na atubariki na utajiri. And as God is blessing you with wealth, may you prosper in everything that you are doing. Somebody shout amen. Hallelujah.